Siku moja akiwa anatoka vitani na jeshi lake. Kumbuka, Alexander the Great hakuwahi kupoteza vita yoyote maishani mwake, labda kwa sababu alitumia sana akili ya mwalimu wake Aristotle. Siku hiyo alipoumwa wakati yupo njiani anarejea nyumbani, alijua hawezi kupona kabisa na mauti imemkaribia. Alitamani afike nyumbani akamwone mama yake kwa mara ya mwisho, lakini hakuwa na matumaini ya kufika nyumbani akiwa hai. Ndipo alipoamua kuwaita wanajeshi wake watiifu na kuwaambia, sina muda mrefu kabisa kabla sijaondoka duniani. Ipo misheni moja tu ya mwisho, ningependa muitekeleze bila kufeli. Aliwaambia anataka afanyiwe mambo matatu siku ya mazishi yake. Kwanza, wakati wa kuelekea kaburini kwake, mwili wake ubebwe na madaktari wake bingwa kabisa aliowaamini. Pili, njia ya kuelekea kaburini kwake imwagiwe dhahabu na vitu vyote vya thamani alivyokusanya maishani mwake mote. Tatu na mwisho kabisa, mwili wake utakapolazwa kaburini kwake, wafungue viganja vya mikono yake, kisha mikono yake waitanue kushoto na kulia. Wakati wanajeshi wake wanashangaa, ndipo mwanajeshi mmoja alimbusu mkono na kumwambia, hakuna shida, tutatekeleza amri yako, lakini mbona umetaka tufanye vitu hivi mkuu? Alexander the Great aliwatazama kwa tabu akawaambia, nataka kila mtu ajifunze vitu vitatu nilivyojifunza maisha yangu yote. Nataka madaktari wanibebe ili watu wafahamu kwamba muda wa mauti unapofika hakuna binadamu anayeweza kukuokoa, hata madaktari bingwa hawataweza. Nataka njia ya kwenda kaburini kwangu imiminiwe dhahabu na vitu vyangu vya thamani ili watu wajifunze kuwa hakuna hata kimoja cha thamani kati ya vyote nilivyovitafuta duniani nitakachoondoka nacho. Vyote vya thamani duniani vitabakia duniani. Kitu cha mwisho kabisa, viganja vya mikono yangu vifunguliwe na mikono yangu itanuliwe katika kaburi langu, ili watu wajifunze kuwa tulikuja hatuna kitu na tutaondoka hatuna kitu. Aliposema hivyo, The Great alikata roho na kuondoka zake. Katika haya maisha tunaishi tofauti, lakini mwisho wetu wote unafanana. Katika harakati na mapambano yetu yote tukumbuke kuishi tu. Tumekuja hatuna kitu na tutaondoka hatuna kitu. Hakuna haja ya kuwekeana mashonde kama Wadigo wasemavyo kule Tanga, kwa sababu tunaishi mara moja tu. Maisha hayatupi nafasi ya pili ya kuishi. Nafasi hii moja tunayoipata ya pumzi ya bure kutoka kwa Mungu tuitumie vizuri kabisa. Mimi ni Steve Champion.